Kwa sasa macho na masikio ya Watanzania ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kulinda nchi ya Tanzania dhidi ya adui mgonjwa wa coronavirus ambaye tayari hivi sasa ameshaathiri asilimia kubwa ya Wachina katika nchi ya China. Na kama ambavyo taarifa zilizomo ni kwamba tayari sasa ugonjwa huu wa coronavirus umeingia katika nchi za Afrika ikiwemo Misri na Nigeria pamoja na nchi nyingine. Lakini kwa Tanzania, dua na maombi makubwa ni kuomba kwamba ugonjwa huu usiingie katika nchi hii ya Tanzania. Lakini kubwa ambalo limejiri mnamo jana majira ya mchana ni kuhusiana na taarifa za kuwemo kwa ugonjwa huu katika eneo la wilaya ya Arumeru katika hoteli ya Rivertre, ambayo hivi sasa mtazamaji, kama unavyoona, tuko hapa katika hoteli hii kuhakikisha tu tunapata taarifa, lakini pia tunakujuza kuhusiana na ukweli kuhusiana na ugonjwa huu. Mwanga TV imezungumza na mkurugenzi mkuu wa hoteli hii ambaye yeye amekiri kutokuwepo kwa ugonjwa huu katika hoteli hii na kuwataka wana Arumeru, wana Arusha na dunia kwa ujumla wasiwe na mashaka kuhusiana na tukio hili kwa kuwa halijafika hapa.
No?
Not really, no.
Okay. Oh.
We haven't had, guests are still coming. We don't get any cancellations for now.
Oh.
People are still coming, they're staying. There's no case in Tanzania. There's no case of coronavirus in Tanzania for now. So people are okay. Working on this to make sure that our reputation is cleaned. We have our own social medias and we are making these statements. You have the statement. The statement has been shared with the authorities and with all the tour operators and travel agents in Tanzania. We work very closely with our guests, and everybody knows, all our main clients, they know that this was not true.
Na jana pia mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Mrisho Gambo naye alitoa taarifa kuhusiana na kukanusha taarifa hizi kwamba hakuna ugonjwa ambao umeingia katika eneo hili. Tutaendelea kukujuza mtazamaji wa Mwanga TV kuhusiana na mengi juu ya sakata hili. Mimi ni Jane Edward, niko hapa katika hoteli ya Rivertre. Nitaendelea kukujuza kadri mambo yanavyoendelea kuibuka.